Watazamaji wa TBC1, karibuni katika kipindi hiki cha Tumwabudu Mungu. Tunatafakari masomo ya Dominika ya 6 ya mwaka B. Na katika masomo hayo, somo la kwanza ni kutoka kitabu cha Walawi sura ya 11 aya ya kwanza mpaka 2, lakini somo linaendelea aya ya 44 mpaka 46. Pale tunaona jinsi Mwenyezi Mungu katika Agano la Kale alivyotoa utaratibu kuhusu ugonjwa wa ukoma. Kama mtu alikuwa na ugonjwa wa ukoma, ilimpasa apelekwe kwa kuhani amthibitishe kwamba ana ugonjwa huo na awe anatengwa. Anatengwa kwa kuwa yeye ni najisi, yeye ni mchafu. Mgonjwa huyu wa ukoma hakuruhusiwa kushirikiana na watu wazima wala na familia yake, wala hakuruhusiwa kwenda kumwabudu Mungu katika sinagogi au hekaluni. Baada ya kupona kwake au kutakasika kwake, ilitakiwa uthibitisho tena atoe kuhani. Pamoja na uthibitisho huo, ilitakiwa atoe sadaka ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amepona. Mpenzi mtazamaji, somo hili linakuwa kama utangulizi kwa somo la Injili ambayo tumeisikia kutoka Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 40 mpaka 45. Katika Injili tunamuona mkoma anamkimbilia Yesu, anapiga magoti na kumuomba, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Ni ombi la dhati ambalo huyu mkoma ambaye kwa kweli hakuruhusiwa kumkaribia mtu yeyote asiyekuwa na ukoma, anavunja utaratibu huo, anamkimbilia Yesu na kumwomba amtakase. Yesu anamuonea huruma. Hasemi tu utakaswe, lakini Yesu anamgusa na kusema, nataka takasika. Tendo la Bwana wetu Yesu Kristo kumgusa mkoma nalo pia lilikuwa kinyume cha utaratibu wa dini ya Kiyahudi. Mtu mzima yeyote hakuruhusiwa kumgusa mkoma, na kwa kumgusa alionekana naye ni najisi. Kwa hiyo unaona mkoma mwenyewe alivunja utaratibu wa dini ya Kiyahudi kumkaribia Yesu, na Yesu naye anavunja utaratibu, anamgusa huyu mkoma. Mpenzi mtazamaji, tendo hilo alilolifanya Bwana wetu Yesu Kristo la kumgusa mkoma linadhihirisha huruma na upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa wagonjwa. Tarehe 11 mwezi Februari imekuwa siku ya wagonjwa ulimwenguni, na Baba Mtakatifu Francisco kwa nafasi hiyo ametoa ujumbe wake na kusisitiza umuhimu wa kuwa karibu na wagonjwa, kuonyesha upendo wa pekee kwa wagonjwa. Bwana wetu Yesu Kristo ndiye mwalimu wetu mkuu na mwalimu anayetufundisha katika matendo yote tunayoweza kuyafanya. Mpenzi mtazamaji, tendo la Bwana wetu Yesu Kristo kumponya mgonjwa anaposema nataka takasika, na mara huyu aliyekuwa mkoma anapona. Lakini Bwana Yesu anamwambia aende kujionyesha kwa kuhani, atoe sadaka yake ya shukrani, lakini asimwambie mtu yeyote kwamba Yesu amemponya. Atunze hiyo kuwa siri yake. Lakini yule aliyekuwa mkoma na akaponywa hakutekeleza agizo hilo. Naona katika Injili ya Marko mara kwa mara Bwana Yesu akishawaponya wagonjwa anawaambia wasitangaze, wasimdhihirishe. Tendo hilo la Bwana Yesu kuwakataza wale waliokuwa wameponywa wasimtangaze lilikuwa na nia watu wasije wakamwelewa yeye kuwa Masiha. Watu wa wakati ule walimtazamia Masiha ambaye atakuwa kiongozi wa kisiasa kama vile alivyokuwa Mfalme Daudi katika Agano la Kale. Na kumbe Yesu hakuwa kiongozi wa kisiasa. Alikuwa Masia, lakini ni Masia yule ambaye baadaye atateswa na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Ndiyo maana daima alikuwa anawakataza wale aliowaponya wasimdhihirishe. Lakini mara nyingi tunaona wale walioponywa hawakutekeleza agizo la Yesu Kristo. Walimdhihirisha, walimtangaza, lakini lengo lao lilikuwa zuri, kwamba kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo kwamba wameponywa, kwamba Yesu Kristo amewaponya katika maradhi yao. Walitaka kumsifu Mungu. Kama somo la pili kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto anaposema, yote mnayofanya fanyeni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 10 anasema, mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa nia ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Walipomtangaza na kudhihirisha kwa watu kwamba wamepona, kama huyu mgonjwa wa ukoma alivyopona, nia yake ilikuwa kutoa utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Mpenzi mtazamaji, tunajifunza kuwa kwa dhati kumwomba Mwenyezi Mungu kama vile huyu mkoma alivyofika kumwomba Bwana wetu Yesu Kristo kwa dhati kabisa. Alimpigia magoti na kumwomba amtakase.
Katika sala zetu tuombe kwa Mwenyezi Mungu kwa dhati, kwa unyenyekevu. Kama mkoma asingemwomba Bwana wetu Yesu Kristo, sidhani kama Yesu Kristo angemponya. Yesu anapowaponya wagonjwa inatokana na imani ya wale wanaomwomba kwamba wanaweza kumsaidia. Huyu mkoma alimpigia magoti Bwana Yesu na kumwomba kwa dhati. Na sisi tufanye vile, tuwe na imani na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa dhati katika shida zetu. Tunapohangaika kipindi hiki kwa maradhi mbalimbali, tuwe na bidii ya kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kumwomba kwa sala, kumwomba kwa dhati, kumwomba kwa unyenyekevu, kumwomba Mwenyezi Mungu bila kukata tamaa. Bwana Yesu anafundisha mara kwa mara umuhimu wa kusali bila kukata tamaa. Kwa mfano, katika Injili ya Luka sura ile ya 18 aya ya kwanza mpaka 8, Yesu anatoa mfano wa hakimu dhalimu ambaye mjane alimwendea bila kukata tamaa mpaka akasaidiwa. Tusikate tamaa katika mahangaiko yetu, bali tumuombe Mwenyezi Mungu kwa dhati, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa imani, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa matumaini. Tunapopambana na maradhi mbalimbali, tuige mfano wa yule mkoma ambaye alimwendea Yesu kwa dhati kabisa, kwa imani kabisa, kwa unyenyekevu, akampigia magoti na kumwomba. Wewe mtazamaji na mimi, sala zetu zinakuwaje? Tunapaswa kuwa na imani. Tunapaswa kumwomba Mwenyezi Mungu kwa dhati. Na tukisha muomba Mwenyezi Mungu na kufanikiwa na kupona, tukumbuke kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tukumbuke kutoa misa ya shukrani kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunahimizwa kuwa na shukrani hata sisi kwa sisi katika maisha ya kawaida. Kama unapata msaada kwa jirani yako, utoe shukrani. Katika masomo yetu ya leo, tunahimizwa kumwomba Mwenyezi Mungu kwa dhati, kumwomba kwa unyenyekevu, kumwomba bila kuchoka. Na tunapofanikiwa tuwe watu wa shukrani, hata kuagiza misa ya kumshukuru Mungu. Mpenzi mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa nami Padri Paulo Chiwangu, katibu mtendaji wa idara ya liturujia katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.